Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, kiongozi wa Mlima Kenya Rigathi Gachagua atakuwa anaelekea Ol Kalou kuweza kupongeza watu wa Ol Kalou kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kupitisha candidate wa DCP na kuleta, mtazamaji wangu, mtazamo mpya sasa huko upande wa Mlima Kenya. Nilikwambia kwamba kama Rigathi Gachagua ataibuka mshindi upande wa Ol Kalou, automatically Rigathi Gachagua atakuwa ndio kingpin wa Mlima Kenya na hakuna mtu ataweza kumtoa pale. Yeye ndio msemaji wa Mlima Kenya na mahali ambapo ataelekeza watu wa Mlima Kenya mwaka wa 2027, hapo ndio watapiga kura. Nikakwambia kwamba William Ruto licha ya hizo vitu zote ambazo amefanya pale, kupeleka gas, kupeleka mattresses, pesa, chakula, akishindwa upande wa Mlima Kenya atakuwa anajua wazi sasa kwamba upande wa Mlima Kenya haina haja ashindie kushindana na kudeal nao, kwa sababu Mlima Kenya is gone and gone forever. Na mwaka wa 2027 ataona moto, kwa sababu hata hizi kura ambazo unaona huyu candidate wa UDA alipata 5,000 ni kwa sababu huyo ni mtu tu wa pale na ako na marafiki yake, ako na watu wake wa karibu, lakini ingekuwa ni Rais William Ruto mwenyewe, I'm telling you, angekuwa ameshindwa na 99.9% upande wa Mlima Kenya. Nataka nikuoneshe mtazamaji wangu vile mambo yanaendelea sasa hivi upande wa Ol Kalou. Rigathi Gachagua akitarajiwa kuingia wakati wote kuanzia sasa hivi kuweza kuzungumza na kuwapongeza watu wa Mlima Kenya. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video, na kuomba kidogo tu tazame. Asante kwa wale ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia mama yetu Monica. Monica amekuwa na shida ya kansa ya matiti na anaendelea kupata matibabu, anaendelea vizuri kabisa, lakini kuna bill kubwa sana ya hospitali ambayo inamlemea. Ni single mother na familia yake hawana uwezo kabisa wa kuweza kumlipia. Sasa hivi anadaiwa zaidi ya shilingi 440,000. Walinitafuta tukaongea na nikawaambia kwamba Team Jtany Daily Politics tutajaribu juu chini kuona kama tunaweza kumsaidia kulipa hiyo bili ya hospitali. Na niko na uhakika tunaweza, kwa sababu sio mara ya kwanza tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu, lakini hii mwaka nikakumbuka kwamba hatujafanya any charity hii mwaka ya 2026, so this will be our first charity work kufanya hii mwaka wa 2026. Kwa hivyo kama vile huwa tunafanya tu, challenge ni ya 100 100, lakini pia kama unaweza ukapata zaidi ya 100, inaruhusiwa 1,000, 10,000, 100,000, ama kama una uwezo wa kulipa yote, ama kama unaweza kumlipia tu yote. Last time tulipata mtu ambaye alitulipia tu bili yote. So tufanye tu vile huwa tunafanya na Mwenyezi Mungu atatubariki kabisa. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So kabla sijaribu muda wako sana, nataka tuangalie baadhi ya mambo ambayo mtazamaji wangu tumejifunza kutoka Mlima Kenya baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuibuka mshindi na kumshinda William Ruto vibaya tena zaidi. Vile tulikuwa nataka tu Gachagua hamshinde William Ruto hivyo, kwa sababu vile amemshinda William Samoei Ruto inamaanisha kwamba ile gas, zile mattresses na zile pesa zote hazijafanya kazi, na inamaanisha hata 2027 pesa haitafanya kazi kuweza kuiba kura za mwaka wa 2027. Jambo la kwanza ambayo nimejifunza kwamba na kutokana na hizo siasa za Mlima Kenya ni kwamba you can never betray Mount Kenya region. Huwezi kasaliti Mlima Kenya. Na that is true kwa sababu wakati Uhuru Kenyatta alijaribu kumsaliti William Ruto, watu wa Mlima Kenya walisimama na William Ruto wote, hata wale kutoka mahali ambapo Uhuru Kenyatta ametoka, wakampigia kura William Ruto. Kumaanisha kwamba Mlima Kenya hawapendi kitu inaitwa usaliti. Ukiwasaliti tu, usaliti at your own risk. Ukiwasaliti wanakutoroka, kwa sababu wakati wa Uhuru Kenyatta kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri, lakini walienda nyumbani kwa sababu ya hiyo usaliti tu. Na wakati Rigathi Gachagua aliondolewa kwa ofisi, alimwambia vizuri sana William Ruto. Hata I think hakuwa bado ameondolewa, alikuwa tu bado, lakini I think alikuwa ameanza kuona dalili kwamba wana mpango wa kumtoa. Akamwambia William Ruto, watu wa Mlima Kenya kama kuna kitu hawapendi ni usaliti. Ukiwasaliti wanakuchukia. Na nafikiri hakuchukulia serious, na ndio maana tumefika hapo mahali tumefika sasa hivi. 2027 William Ruto akipata asilimia 5% ya kura za Mlima Kenya ashukuru sana. So namba ya pili ni kwamba jambo ambalo tumejifunza kutokana na uchaguzi wa jana ni kwamba Rigathi Gachagua is the Mount Kenya kingpin, and that is true. Mahali ambapo Gachagua atapeana direction tukiendelea mbele, aseme tuchague huyu senator, tuchague huyu governor, tuchague huyu MCA, tuchague huyu president, hapo ndio watu wa Mlima Kenya wataenda. Rigathi Gachagua plus Uhuru Kenyatta Wao watu wawili watakuwa wana control Mlima Kenya vile mambo yataenda 2027. Yaani wale watu ambao wanasimama na UDA Mlima Kenya na waonea huruma sana, kwa sababu wataenda nyumbani asubuhi sana na mapema. Rigathi Gachagua ndio kingpin wa Mlima Kenya. Jambo la tatu ambao tumejifunza mtazamaji wangu ni kwamba you can't buy mlima but you can rent them. And that is true, kwa sababu tumeona vile William Ruto amejaribu na serikali yake ya Kenya Kwanza na chama yake ya UDA kuwaonga, kuwanunua mattresses, chakula, gas, pesa, lakini hawajawahi kataa hata siku moja, na walikuwa wanajitokeza kwa wingi, wanakula pesa, lakini the last minute tuliona hizo kofia zimetupwa kwa barabara, hizo nguo zimetupwa kwa barabara, kumaanisha kwamba kazi yake imeisha. Na watu wakidhani kama ni mchezo mchezo, eti ni PR ya Gachagua ati analipa watu wawili watatu watupetupe nguo kwa barabara. Jana wamejionea kwa macho kwamba huwezi ukamnunua mtu wa Mlima Kenya. Unaweza ukamrent for some few minutes, days ama hours, lakini huwezi ukamnunua kabisa. Msimamo uko pale pale, pesa watakula na kwa uchaguzi watajua nani ambaye anaenda kuchagua. Ni kama vile nimeona msemo ambao unatumika sana jana kwamba kuku anaweza kula mahali popote, anaweza zunguka akikula akikula kila mahali, lakini ikifika ni wakati wa kutaga mayai, anajua ile nyumba ambayo huwa anaamka asubuhi, hapo ndio ataenda kutafuta mahali ya kutaga mayai. Haezi akataga tu mahali popote tu kule ambapo alikuwa anazunguka. So hiyo ndio kama Mlima Kenya. So tumejifunza pia jambo la tatu, unaweza ukarenti mtu wa Mlima Kenya lakini huwezi ukamnunua kabisa. Jambo la nne, mtazamaji wangu, inasema kwamba once threatened and humiliated, mlima erupts. Uliona jana wenyewe, hata walibeba watu ambao ni wazee kabisa, walikuwa wamebebwa wanaletwa kwa polling station kuweza kupiga kura. Uliona hata watu wanabebwa na wheelchair mpaka kwa polling station kuja kupiga kura. Yaani watu wa Mlima Kenya hawapendi madharau kabisa. Ukiwadharau wanajua kudili na wewe kwa ballot. Hakuna mahali ingine ya kudili na politician, ni kwa ballot tu kuhakikisha kwamba ameenda nyumbani. Hiyo tu inakuanga imetosha. So jambo lingine mtazamaji wangu ni tumejifunza ni kwamba turnout ya Mlima Kenya next year. Watu ambao watajitokeza kupiga kura la next year kutoka Mlima Kenya itakuwa ya ajabu, itakuwa maajabu. Kama Mlima Kenya inapiganga kura milioni 5, I'm telling you over 7 million sasa hivi itatoka Mlima Kenya. Over 7 million, that is next year. So William Ruto ajipange na mapema, kwa sababu haitakuwa business as usual, itakuwa hatari sana upande wa Mlima Kenya 2027. Watajitokeza kwa wingi na watakuwa na hasira ya William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa sababu ya zile mambo ambazo amefanya. Jambo lingine ambayo tumejifunza ni kwamba William Ruto atakuwa na bahati sana kama akipata 5% ya votes Mlima Kenya. Amchague Kindiki kama running mate, amchague nani kama running mate, amchague nani kama running mate. Mlima Kenya imedecide kwamba hawataki story za William Ruto. Wao ndio walimweka pale na wanasema wao ndio watatumika, wao ndio watamtoa. So hawataki kabisa story za William Ruto 2027. So hiyo ni jambo lingine ambalo unafaa kulijua, ambayo tumejifunza kwamba Mlima Kenya 2027 hawana story za William Ruto. Yaani William Ruto ni nyumbani asubuhi na mapema. Sijui na maoni gani mtazamaji wangu. Ningependa nipate kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia kama ni mara yako kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili, jiandikishe na hii familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana on notification bell. Tunapoachia video kama hii, huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.